Ukisema uhesabu siku ni siku 8 zimepita tangu ngoma ya msanii bora kutoka kwa rapa Stamina Shorwebwenzi kuweza kuachiwa kupitia platform mbalimbali za muziki. Sasa mara baada ya ngoma hiyo kuachiwa, maswali yamekuwa mengi sana. Mashabiki pia wanajiuliza kwamba nani hasa ndiye msanii bora? Je, Stamina ameamua kujiita msanii bora au anajinadi ili aweze kupewa tuzo ya msanii bora au nini ambacho kinaendelea kuhusiana na wimbo huo? Lakini ukisikiliza mashairi lakini pia kile ambacho amekiwasilisha mle Stamina ni vile tu ambavyo kinaelezea namna gani msanii bora wa hip hop anaweza kuwa. Lakini sasa kuweka hiyo kutoa huo ukakasi lakini pia ku clear the air, Stamina yuko anafanya media tours mbalimbali, anatembelea maradios, TV na vitu vingine kuhakikisha kwamba kazi yake hiyo inasikika zaidi, lakini pia anatoa ufafanuzi kwa kile ambacho kinaleta ukakasi kwa mashabiki wake wa muziki. Kama tunavyojua pia wasanii wa hip hop ndo mashairi yao huwa yanaumiza vichwa sana. Sasa Stamina ameulizwa na Lil Ommy kwamba alikuwa amelenga nini hasa kuiita ngoma msanii bora wa hip hop. Alikuwa anaji-include yeye au ni nini? Msikilize hapo Stamina akielezea kinagaubaga kile ambacho alikuwa anadhamiria katika kutunga wimbo huu ambao kaupa pia jina la msanii bora wa hip hop.
Sasa umeona hicho kitu ni challenge sana. Mimi nimeshangaa sana. Mimi nyimbo yangu haitwi tuzo ya msanii bora wa hip hop. Nyimbo yangu inaitwa msanii bora wa hip hop.
Na ndio maana mimi nimesema msanii bora wa hip hop.
Asante. Sasa msanii bora wa hip hop sio lazima niwe mimi. Anaweza akawa Disaster, anaweza akawa P the MC, anaweza akawa Fid Q, anaweza akawa Joh Makini, anaweza akawa nani. Hii ni title tu ya msanii bora wa hip hop, wala sio tuzo. By the way, kitu ambacho watu hawakijui, msanii bora wa hip hop ndo jina la albamu yangu ambayo inatoka mwezi wa 6. Inaitwa msanii bora wa hip hop, na hii nyimbo ndo track number 1, ndo intro ya album yangu.
Ndio inatambulisha album.
Ndio inatambulisha album. Kwa hiyo mimi nimetoa intro ya album yangu.
Oh, yeah.
Sasa tukija kwenye msanii bora wa hip hop.
Umeangalia vigezo gani?
Asante. Tukija kwenye msanii bora wa hip hop, cha kwanza tunaangalia, cha kwanza naangalia time frame yangu. Naangalia time frame yangu wa kwenye muziki. Mimi natoa Kabwela 2010. Sasa hivi unajua mimi nina miaka 14 kwenye game. Chat bado iko pale pale, bado tunafanya vitu vikubwa na vinaenda. Hiyo miaka 14 ndani ya game, challenges nyingi tumepita, lakini still we here. Hiyo ni moja kati ya sababu inaonyesha ukomavu wangu kwenye kitu ambacho nakifanya. Tukirudi kwenye kitu kingine labda cha numbers. Numbers don't lie pia.
Numbers unazo?
Tunajitahidi hizi. Numbers tunazo. Hata kama ujue uzuri wa numbers. So lazima nione namba kubwa, lakini nilizokuwa nazo nikianza kuzikompare na watu wengine ambao tupo kwenye same industry.
Kwenye category moja.
Kwenye category moja, yes, namba ninazo. Ukitoa kwenye numbers nazo, mimi sasa hivi naelekea kutoa albamu yangu ya 3 sasa. Sijui unanielewa, ndani ya hiyo hiyo game ya hip hop. Ukizungumza hivyo pia mimi nina vitu vya kuringia. Hamna msanii yeyote wa hip hop alishakuwa endorsed na rais. Mimi nyimbo yangu ya baba ilikuwa endorsed na marehemu Magufuli. Sijui unanielewa. Ndani ya hii miaka miwili nimetoa album ya Paradiso. Ni moja kati ya album ina stream nyingi sana, na stream karibia milioni 10 na ambao nikipiga mahesabu yangu kuna watu siwaoni. Ukiachana mbali na hivyo, si nikwambie ndani ya miaka miwili mingine pia. Nikikwambia unitafutie msanii wako wa hip hop ambaye kafanya show nyingi nje ya nchi, bado still mwanangu mimi nitakaa pale. Sijui unanielewa, ndani ya miaka miwili tu Sijui unanielewa.
na kupiga ile sold out pale.
Kwa hiyo na kila sababu madini ambayo naalisha kwenye kazi zangu, namba zangu za kazi zangu, kila kitu nishamaliza mimi.
flows, uandishi,
Mimi mambo ya kurap rap haya si nimesha 2009 huko. Kwa mpaka sasa hivi tushatengeneza, pia nishatengeneza vijana wengi sana ambao sasa hivi Kwenye game wanajipatia pia riziki zao.
Kwenye game.
Kwa hiyo kwa hizo sababu zote, mimi naona nina sababu ya kuwa msanii bora wa hip hop. Sijasema nipewe tuzo ya msanii bora wa hip hop.
Kwa jinsi ambavyo unaiona game ya hip hop hapa nchini kwetu Tanzania, unadhani nani hasa anafaa kupewa tuzo ya kuwa msanii bora wa hip hop kwa muda wote tangu game imeanza mpaka hapa ambapo tumeweza kufika? Nini maoni yako? Niandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta na hii ni VOTENT ya VOT Media. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao anapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Ukifika pale unapata bidhaa zote za kisasa, alafu maskani yako inakuwa safi na salama. Kwa heri.
Mambo.
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.